Inasema sio kagairi. Jipange, organize your life so that you cannot agonize. Usio ugairi. Kwa hivyo kuna minor things ambazo zinatoka katika maisha. No wonder huyu mwandishi wa kitabu cha Wimbo wa Solomoni. Wimbo wa nani?
Wa Solomon.
2:15 inasema nini? Msijali, I'm almost finishing. Ndio maana mlikuwa mnaangalia, naangalia hapa nione nimebakisha ngapi. 2:15. Ni wimbo wa Solomoni ama ni wimbo wa nyimbo? Oh, wimbo ulio bora. Oh, kuna nyimbo ambazo sio bora. Tusomee mzee. 2:15.
Neno la Mungu linasema, nikamatie wale mbweha wadogo
Nikamatie wale mbweha wadogo
wauharibio mzabibu,
waharibio mzabibu,
maana mzabibu yetu yachanua.
maana mzabibu wetu unachanua. Catch me those little foxes that destroy the vine, for the vine is blossoming. Wakati mwingine katika maisha kuna mambo madogo madogo ambayo yanakufanya you lose focus. Focus yako ni kuwa na mizabibu ambayo italeta divai nzuri ya kupendeza, lakini mbweha ndogo, the little foxes, ndio siku hiyo ndio ilikuwa kugundua kuna more than 20 types of species of wolves. Utasoma uangalie hizo mbweha, utasoma kuna little foxes ambazo size yake ni kama paka, na kuna kubwa kuliko hata umbwa. Foxes ziko namna gani hiyo? Unakuta ya kwamba zinaharibu mimea. Little foxes, kumaanisha kwamba sometimes in faith there are little little distractions zinaweza tokea kwa familia, zinaweza tokea kanisani, zinaweza tokea kazini, zinaweza tokea mahali ambazo zinakufanya ukose lengo. Bwana asifiwe. Tunaambia kwamba enda kwa Kristo. Enda kwa nani? Kwa Kristo. Ndiye peke yake ako na uwezo. There's nothing can distract you when you are in Christ, because your life will be focused in a way whereby your life will have a meaningful way. Another one, knowing the godly purpose in your life motivates your life. Utakuwa na motivation ya kufanya kazi. What motivates you? Wengi wetu tuna motivate kufanya kazi kufukuza maskini. Si ni kweli? To take care of our families, kusoma, kujenga, kununua vitu hapa na pale. But what motivates your life? The purpose always produces passion. Ukijua lengo la kitu inaleta hamu. Inaleta nini? Ama niita tamaa. Niita nini? Tamaa. Hii si ile tamaa mbaya, niita tamaa. Na hiyo nitakupea msukumo. Asubuhi saa 11 utaamuka kwa sababu kuna lengo katika maisha. Na utapata ya kwamba unaendelea, na itakutia nguvu na uwezo wa kuweza kutekeleza yale ambayo unayofanya. Na utapata ya kwamba when you are motivated in life, there is a true joy of life being used up for the purpose recognized by self. Utafurahia sana wakati ambapo unapofanya kazi katika lengo fulani, unajisikia unasema, hey, nafurahia kuwa mwalimu. Bwana asifiwe. Kwa nani? I like teaching. I like this. I like preaching because you are motivated to earn something. Something. Ni vizuri tuweze kuwa motivated wakati unapokuja kanisani, God to become a motivator. The last but not the least, knowing godly purpose in your life prepares you for eternity. Kujua lengo lako katika maisha inaandaa maisha ya umilele. Watu wanajaribu kutengeneza vitu ambazo za kuishi ulimwengu huu, lakini wakati wanapoondoka zinasahaulika. Their fame is gone. Na by the way, hii kitu Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amekaa kwa kiti, alikuwa president, si alikuwa na power? Alikuwa na power. Alipotoka power ilifanya nini? Isha. Hata kama Ruto ni mbaya au ni mzuri au si mzuri au si ni mbaya, mimi sisi ni Wakristo, usemi hiyo. Nyinyi ni Wakristo. Uongozi ikija mbaya ama nzuri, nyinyi nini? Wakristo. Tiini serikali.
Serikali.
Serikali. Wakati mwingine ni ngumu. Lakini nasema ya kwamba alipotoka kwa power, ako na right of command today. Hana right of command, maana Kwa hivyo tunaambia kwamba things of this world come to an end.
Amen.
Hata retirement iko. Si watu wana retire from their working places. Now the minute you may retire, that company does not know you. Haikujui. Imemalizana na nani? Imekutumia vizuri, umeisha nguvu, enenda ukafe. Ma retirement ni nini? Enda ukafanya nini? Ukafe. But we thank God that yeye atutumia tuachilie, anatumia akituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Wakati ambao tunapomwamini, it doesn't matter our age, it doesn't matter, everything is there. One day you will stand before God and you will do an audit of your life, final exam. Siku moja utazama mbele ya Mungu na Mungu atakufanyia mtihani wa mwi. Bwana asifiwe. Kama hao ambao form 4 wanafanya mtihani saa hii, kama hatarudia secondary again, kuna mtihani wa form 4 atafanya tena? Ameachana naye milele. Kwa hivyo one day you will do our exam life. Unaandika hizo note namna gani? How you revising your life? Ili Mungu aweze kuturehemu. Napomalizia hebu niseme hivi. Life when dedicated to God has a meaning, has a taste. Whatever God has given us, the breath of life, the talent, the gifts, opportunities and energy, relationship and resources and the work He has given you and the family. Do everything in the glory of God.
Amen.
Kumbuka Daniel akaazimu katika moyo wake. What do you decide with your mind? Unaazimu nini katika maisha yako? Ambacho utaazimu ama ambacho utafikiria katika maisha yako ama kile ambacho utaamua determines your destiny. Na Mungu atubariki.
Amen.
Asante sana, tunashukuru kwa sababu ya hiyo maneno mzuri sana ambayo tumeweza kuyapata. Sijui umeshika nini, lakini kiongozi wetu Pastor Karithi ako na mambo mengi sana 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 sana, na mambo ambayo ni very well organized. Ukiyasikiza vizuri, tumeandika andika, umeandika andika tu vitu. Umeona watu walikuwa wanaandika andika vitu, ni mambo unaweza refer, ni mambo unaweza refer. Mimi ile nimepata vizuri sana na imeniguza sana ni point ambayo amesema ya kwamba hold on, God who lives in secrecy or in secret is aware. Na mimi nikaongeza hapo mbele nikasema he is not hiding. Hata kama ako huko kwa ufiche, amejificha, si ati amejificha, ni vile haonekani, lakini anajua. Ziko nyingi, ziko nyingi. Na alianza na aliyotuambia kwamba let the poison of the past not destroy your future. Ulisikia hiyo? We are the product of the past, but akasema mambo mengi sana hapo, na akaongea kuhusu woga, akasema fear. Alisema fear ni nini? Self imposed prison. Kuna mambo makubwa hapo unaweza weka status hata leo jioni. Chagua kamoja kuliko uweke kikitu ikigawa emoji. Weka kakitu huko kwa Facebook. Weka status kakitu. Sema ya kwamba mambo iko namna hii, ili ulimwengu ujue ya kwamba kweli hii ni maneno makubwa.
Na inaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku na pia katika maisha yetu ya kiroho. Pastor Karithi amekuwa kiongozi wetu wa Personal Ministries, Evangelism, Sabbath Schools na Health. Ni daktari, hata kama aliacha mambo ya udaktari, bado ni daktari, lakini pia ni mchungaji. Na sasa Mungu amembariki na nafasi ya kutumikia Mungu katika idara ya ministerial, akiwa ministerial secretary. Ndiye mchungaji wa wachungaji, ndiye anasimamia familia zote za wachungaji, na pia ndiye anasimamia idara ya wazee wa kanisa. Ni kiongozi wetu. Wangapi wamefurahia kutembelewa na kiongozi? Sinipate mtu mmoja akuja hapa mbele, mwanaume mmoja na pia mwanadada mmoja, atoe shukurani kwa sababu ya washiriki wote na kwa sababu ya kiongozi, na anaweza tuambia kakitu kamoja amepata, si vibaya kwa dakika moja. Ni nani? Kuja kwa haraka. Upande huu unaweza pata kwa hii hema, na pande hii pia kwa hii hema naweza pata. Mzee Onderi kuja. Kuja mama. Nani mwingine? Kuja, kujani mkiwa wawili. Acha tu kuja ukae hapa kwa hii kiti na upigwe picha. Na friend bado wako macho kabisa. Hataki kuharibu wangu. Sasa karibu mzee.
Asanti, nimeshukuru sana kutembelewa na kiongozi wetu. Nimeishi miaka mingi, miaka 10 nikiwa naombea hii Sabbath School, nikiomba iwe kanisa, lakini Mungu kwake hajachelewa. Hata kama itachukua muda gani, Mungu siku moja naamini sehemu hii itakuwa ni sehemu kubwa sana. Tutakapokuwa tumesimama kama kanisa, tutajenga kanisa kubwa hapa. Yaani maoni yangu kama Kaitetro, kuna pasta tulihubiri na yeye huko Alale. Hiyo pasta siku moja ni rafiki, nafikiria mchungaji anamuelewa, tunaweza kuja na yeye hapa. Hiyo mchungaji amefanya makubwa. Kila kimenijenga asubuhi ya leo niweze kusahau mambo yale yanaweza kuharibu future yangu. Hiyo ni moja. Niweze kusamehe au kujisamea mimi mwenyewe. Kuna kitu mchungaji amenikumbusha. Unajua unakumbuka nimetoka Kisii. Nimetoka Kisii mchungaji. Ukisikia we chasa, si ucheze. Singekuwa hivi mchungaji. Mimi nilikuwa mtu mwerevu sana, lakini niliharibiwa maisha yangu nilipofanya mtihani wa CBE. Niliona blackout. Na aliyefanya hiyo yote hako chini ya mchanga. Lakini pamoja na hayo nilimsamea. Na sasa hivi nimehemu, ni future yangu. Nimehemu uzima wa milele. Na nimejitolea Frontier kuwa mhubiri. Mhubiri wa kujitolea. Hivyo sehemu hii mchungaji, mimi nahubiri, nazunguka hii area yote, nahubiri hapa kwa maduka, go down, hata kuna watu wananigombanisha. Kwa nini tumewanyima mahubiri go down? Wasee waelewe. Hapa go down inagombanishwa na watu, wananiambia mbona mmetunyima mahubiri? Hivyo mimi nimechengwa na mahubiri ya siku ya leo ya kwamba niweze kufocus mbele. Nimeshukuru maombi yangu yamejibiwa. Sabbath School ya Ambassador itakuwa sio Sabbath School Company, itakuwa ni church, full church. Hivyo leo hii nimesikia maombi yangu yamejibiwa. Asante na Mungu akubariki sana.
Thank you. Uliambia mzee Onderi aje? Hata kama aliona blackout sasa anaona nuru. Anaye mzima. Asante.
Happy Sabbath. Happy day. Mimi ningependa kushukuru kwa sababu ya kuja hapa siku ya leo. Wiki nzima nimeng'ang'ana na mwili wangu. Ulikuwa hutaki kuja Ambassador, ukweli wa mambo. Lakini ilipofika jana jioni nikaamua nikuje. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipa fursa hii ya kuweza kufika hapa Ambassador. Sababu tangu mzee wangu alale, kuna mambo imenisumbua sana.
Nimesikia mambo mengi na nimebeba watu wengi. Ukweli wa Mungu imekuwa mzigo kwangu, na hata sometimes inanipa mpaka ugonjwa ndani ya mwili. Lakini siku ya leo Pastor, asante kwa sababu ya kuhubiri. Umenionyesha kwamba hata nikibebana na hayo hakuna mahali itanipeleka, bali itanipa shida ndani ya mwili wangu na hata katika maisha yangu ya kiroho. Sitaweza kufocus kwa mambo ambayo Mungu amenipangia. Nilikuwa nimepanga hata mwaka ujao nisiwe mshiriki wa Koje, ni wa another church. Mnapoona mtu akiwa hivyo, msione kama ukweli amepungukiwa, but hii inakuanga dilema ndani ya maisha ya mtu, na ni kidonda ambayo itaishi ndani ya maisha ya mtu. Nyinyi mnapokuwa na mimi nisaidieni na mniombee, sababu msiponiombea nikipotea, washiriki wa Koje mtakuja kuulizwa. Na nisipofanya kazi ya Mungu kulingana na vile inastahili, pia mtaulizwa. Chukueni jukumu hilo kuniombea badala ya kuangalia weakness zangu. Na mimi nitazidi kumwomba Mungu azidi kunipa nguvu ya kuweza kusamea yeyote nimesikia amesema jambo mbaya wala nzuri, ili niweze kufocus katika uzima wa milele na niweze kulea familia ambayo nimeachiwa nyuma katika wafike mahali ambapo baba yao angependa wafike. Na Mungu wa mbinguni akubariki Pastor, sababu umenitoa mahali na nimefika mahali sasa.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Asante sana, tunashukuru sana. Those are touching testimonies za reality ya mambo ambayo sisi wenyewe tumeshuhudia, na hiyo nafasi ni nzuri. Nafasi ni nzuri, nimepea tu wawili waweze kutoa statement za kile wameweza kuobserve katika mafundisho ya leo. Si vibaya. Kitabu cha Mungu kinasema ya kwamba toaninieni ushuhuda nyinyi kwa nyinyi. Unaweza ambia jirani yako mnapoenda nyumbani, leo mimi nimeguzwa na 1 2 3. Kwa maana kile kimekuguza kinaweza tia mwingine nguvu katika safari hii ya imani. Kuna wengine uja wanashinda huku, mkutana na mtu jioni, ai, mumeshinda wapi huko? Nani alikuwa huko? Tulikuwa na mgeni amefundisha mambo mengi na hakuna hata moja uliona. Wewe achana na mengi, chukua moja ambayo imefanya nini, imekusaidia. Limia hiyo na ifanye ushuhuda kwa watu wengi, na hivyo ndivyo jina la Bwana litatukuzwa. Nataka mzee wa Ikwa aweze kuja hapa mbele, Elder Charles. Elder Charles, kwa niaba ya washiriki hawa wapendwa, na ninapoita Elder Charles nataka anisomee shukurani zetu. Kuna kabarua tumeandikia pastor na kameandikwa hapa vizuri, na sitaki aende ajisomee kwa maana kameandikiwa hapa ndani. Wapi Elder Charles? Haya, na Madam Mula, na wewe kuja hapa utuitie kwaya ya mwisho iimbe wimbo. Nataka usome kile kimeandikwa hapa kwa maana ni barua. Na hii barua ni vizuri usome kile kimeandikwa hapa, pastor asikie. Hata sisi hatutaki kuwa katika kujificha. Soma mzee.
Sawa. Najaribu kusoma,
Pastor, naomba usimame. Pastor akisomewa siapewa akajisomee pia. Kwanza acha isome tusikie.
aende akasome nyumbani, si ndio?
Baada ya kusoma.
Au baada ya kusoma nasema tunashukuru sana na Mungu aweze kubariki Pastor Karithi. Tunasema thanks sana na Mungu aweze kubariki na vile ambavyo umetubariki sisi watu ambao wakoje na ambassador. Mungu akubariki sana.
Ungesemaje? Siapigwe picha. Na mzee kuna jina ameruka hapo inasema thank you for being a blessing. Kwa kuwa mibaraka wapi?
Ndiposa nikasema atasoma zaidi.
Haya.
Najua ametranslate.
Sasa acha tutoe hii picha. Yes. Acha sasa, kumbe ni wewe ulitaka kupiga. Okay.
Hata hiyo picha ipigwe. Kuna mambo mengi wazee wameandika hapo na viongozi wakisema ya kwamba hii ni barua yetu ya upendo. Pastor hajakuwa tu rafiki yetu, amekuwa mibaraka wapi? Na siku zote tutakapomuomba atembee Koje, atembee Ambassadors. Huwa tunafurahi. Hii ni mara ya pili ama pia mara ya tatu, na hizo mara sio nyingi. Nataka kama mwaka pastor kabla kaishi. Mungu akikupa nafasi, karibu Koje. Sasa hatutakuwa hapa, tutakuwa wapi? Koje. Pastor akuje hapo, tushinde na yeye hapo. Pastor ni rafiki yetu. Ako na kaunti zaidi ya 6, makanisa zaidi ya 500 na saba skuru sijui ni maelfu ngapi, na washiriki wengi chini yake, lakini amechagua kuja hapa. Ni upendo mkubwa pastor, na kwa niaba ya washiriki hao wote tunasema asante sana na Mungu akubariki. Nataka pastor atuombee baada ya kusikia kwaya ambayo inakuja kuimba sasa. Ili wakuje sasa walete hiyo wimbo. Alafu sasa pastor atuombee. Karibu.
Happy Sabbath. Naomba tusimame wote tuliko, ni kwaya ya congregation. Wimbo nambari 50. Mungu nawe nanyi daima. Tunaomba kusongea karibu tunapopokea baraka za mwisho kwenye ibada za siku ya leo za Sabato. Mungu nawe nanyi daima.
Tokeni huko kwa tenti hiyo na miguu yenu mkuje hapa, na watoto wote wakuje hapa karibu.
Watoto, walimu wa watoto, waleteni watoto hapa karibu. Mungu nawe nanyi daima. Tuimbe wote. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awachunge kwa fadhili. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, awafunike mabawa, awalishe awakuze. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe nanyi daima, kila wakati wa shida, awalinde hifadhini. Mungu nawe nanyi daima, hata tuonane juu, hata tuonane tena kwake, hata tuonane juu. Mungu nawe nanyi daima. Mungu nawe Tena kwake atatuona juu. Mungu nawe nanyi daima.
Asante. Kabla tuombe pastor, naomba tupate hii tangazo ikiwa ya mwisho.
Maranatha kanisa, naomba niwajulishe tu kwa ufupi kwamba kuna surgical camp ambayo inaendelea pale hospitali ya kucorrect shida ambazo mtu huzaliwa nayo kama hernia. Wale ambao wana aidha kitovu ni kubwa, kuna watu ambao wanazaliwa lakini kitovu inakuwa haijafungana vizuri. Hiyo free surgical camp ilianza I think on Thursday na inaendelea next week. So kama kuna mtu ambaye unamjua katika community ama katika nyumbani kwenu, anaweza akafaidika, anaweza akakuja pale hospitali kesho masaa ya saa 7 hivi for admission. Hata throughout the week, hata asipo manage kuja kesho, anaweza kuja Monday, Tuesday kuendelea. Inaisha next week. Asante.
Tunaomba. Mtakatifu, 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 Baba na Mungu wetu, uliumba nchi na vyote vilivyomo, uliyetukuka sana, uliye mtakatifu, hakuna kufananisha nawe. Hakika wewe ni wa milele, uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuweko. Tumesimama mbele zako kukusifu kwa sababu ya ukombozi wa kipekee ambao ukombozi umetujalia. Asante kwa kuturuhusu tuweze kuwa duniani kizazi na wakati kama huu. Dunia ina changamoto nyingi, iliyo na mahangaiko, dhuluma, kilio, maombolezo na huzuni. Tumehangaika hapa na pale kwa sababu ya dhambi. Mara nyingi mkombozi, tumepitia hali ngumu katika maisha, lakini hakika kwamba umetuambia kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Tusaidie kwa mizigo yetu, tusamehe dhambi na makosa ambayo tumetenda, ili tuweze kutembea pamoja nawe. Angalia kanisa hili la Koje na Sabbath School zake, kwa njia ya kipekee na wakati mkono mwako, walinde, watunze na hifadhi. Baba yetu unawajua na unawaelewa katika maisha yao, katika familia zao, kazi mahali wanapofanya na mahitaji yao. Siku zote mkombozi unapoinua uso wako kwao, huwezi kuwajibu. Wanapokuomba wape, wanapobisha wafungulie, wanapotafuta wape. Amani, umoja na upendo udumu. Zaidi ya yote, tuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Kama kuna dhambi tumetenda, tukijua ama tusipojua, tuomba msamaha. Kama kuna jambo ambalo mkombozi linaweza kutufanya tuweze kuwa na kinyongo katika maisha yetu, tunakuomba utuondolee. Wewe ndiye ngome, wewe kimbilio na ndiye msaada wetu. Na wakati mwingine ambao tunaenda siku sita mbele zetu kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, tuombe ulinzi na uongozi wako katika biashara zetu, tunapopita njiani na mahali popote mbalimbali, tuombe ulinzi wako. Tupe riziki ya kutumia katika maisha na zaidi ya kutoa kama zaka na sadaka kanisa lako. Yote ikitendeka, sifa na utukufu kuonekania. Tukabidhi wazee mikononi mwako, walinde, watunze, watendakazi wa mkombozi na mwaka ujao, wa mwaka huu, na sisi zote ambao tunaemesha katika kufanya kazi yako kama ulivyotuita katika hii huduma. Usiachilie tukakosa lengo, usiachilie mkombozi tukatoka katika laini ambayo tunakimbia ili tufikie taji la uzima wa milele, taji la heshima na taji la haki yako na utukufu wako. Usiachilie mkombozi tukawa mwisho, bali bado tuweze kuwa kielelezo mbele. Tunakumbuka watoto wetu wanaofanya mtihani katika shule mbalimbali na katika mahali mbalimbali, waneemeshe na uongoze. Tukumbuka walio wagonjwa, mkombozi, tunajua ni daktari ndiye mweza yote, waweze kwa mkono wako, tamka neno tu, waweze kurejea na afya zao. Tunakumbuka wanaoomboleza, mkombozi wapanguze machozi, watie faraja katika maisha yao. Wanaocheka, wanaofaulu, mkombozi pia wakumbushe kukusifu, maana yote inatendeka kwa ajili ya pendo lako na mapenzi yako. Imefika masaa mengine ya kufumukana, tuomba. Tunaposafiri kwa miguu, kwa pikipiki, kwa magari, kwa njia mbalimbali, ulinzi wako uweze kuandamana nasi. Tunapokutana tena katika siku ya ibada, uendelee kuwa kiongozi na mlinzi wetu, na ni katika Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen.